Familia moja katika kijiji cha Ikonyero, kaunti ya Kakamega, imeomba serikali kufanya uchunguzi na kuwafungulia mashtaka wale wote waliohusika kwenye kisa cha mauaji ya jamaa wao. Evans Ilabonga alipigwa hadi kufa na umati baada ya kumtuhumu kupanga kuibia kanisa la PAG Ikonyero Central Scheme, tuhuma ambazo familia inadai si za kweli. Kulingana na Werunga Kisiang'ani ambaye ni mkereketwa wa haki za kibinadamu, marehemu alikuwa na akili taahira na hata ilimlazimu kuishi hospitalini kwa miaka 3. Swali ni je, kwa nini kanisa liliamua kuchukua sheria mikononi badala ya kumfikisha mtuhumiwa kwenye vyombo vya dola? Ilikuwaje uongozi wa kanisa ukaruhusu kitendo hicho kufanyika katika himaya yake? Musoke Oluseka, JQTV Online, Kakamega.